Unyanyapaa ni ugonjwa ambao kwamba unakusibu wewe peke yako kabla wengine kuuona. Kiingereza wanaita stigma, ama inaweza kuwa inaendekea katika kuleta kiwewe. Na unyanyapaa unasababishwa na mtu kutojikubali. Pengine kuna dosari ilikupata nyuma, na sasa kila unapoenda ukikumbuka inakupatia maumivu, ama una hali fulani, aidha ni ya ulemavu ama hali ya uchache. Pengine wewe huwezi kumudu kununua vitu fulani na wenzako wanaweza. Kwa hivyo unasema labda watu wananichekelea vile ambavyo mimi siwezi, vile ambavyo wenzangu wanaweza. Kwa hivyo kwa ujumla, unyanyapaa ni hali ya kujihisi kwamba wewe una mapungufu fulani. Cha msingi namna ya kuepuka ni kujikubali na kujielewa kwamba vile ulivyo unatosha. Wewe kama ni maskini basi unatosha kwa hali iliyoko. Wewe kama Mungu amekujalia na kilema basi unatosha vile vile pamoja na kilema chako. Wewe kama umejaliwa kwamba hauna elimu fulani basi unatosha kwa kile kiwango cha elimu ambacho kwamba unakiweza. Wewe kama hujajaliwa kwamba upate mapato fulani pengine ya kununua ndege na magari na nini, pale pale katika uwezo ulioko nao unatosha wewe kuishi katika hali ya furaha. Kwa hivyo cha msingi tunaweza kuepuka unyanyapaa kwa kujikubali kwamba sisi tunatosha na we are good enough kwa wale ambao kwamba wanatutarajia ama kwa watu ambao kwamba tunawapenda. Kinachosibu watu sana katika unyanyapaa ni ile fikra kwamba watu fulani wanakusengenya ama watu fulani wanakucheka. Mara nyingine inakuwa ni fikra tu, lakini hata kama ni ukweli kwamba mtu anakucheka, kinachokusibu wewe ni kwamba uwe unafanya bidii ili kudhibiti ile hali uliyoko nayo. Hicho ndio cha msingi. Maanake hata unapokuwa na mapambano na mtu kwa kuwa amekucheka, hakuletei riziki kwenye meza, wala hakuondolei kama ni kilema, wala hakuondolei ile taswira ambayo kwamba yeye anakuona nayo. Kinachokuondolea taswira ile ni bidii zako na maombi kwa Mwenyezi Mungu na kutara zake.